Bwana akasema ya kwamba waambie Watanzania wachague kati ya mauti au uzima. Wachague mauti waangamie, wachague uzima wapate kupona. Wachague mauti waangamie, wachague uzima wapate kupona. Bwana akaenda kusema nao, akasema waambie Watanzania hiyo mauti ambayo imelishika taifa lao, kama wataiacha iendelee mpaka izalishe mazao, sio matunda, mazao. Basi baada ya kuzalisha mazao hakutakuwepo tena masamaha, ila ni kuangamia na kuteketea kwao Watanzania. Bwana akaendelea kusema nami akasema, waambie.
Na mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hali gani? Nikitumaini uko vizuri ukiendelea kupata update kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wanapata taarifa mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, habari ambayo tumeamka nayo kwa siku ya leo ni habari ambayo inamhusu aliyekuwa askofu mkuu wa kwanza wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Dr. Emmanuel Lazaro ambaye amefariki dunia Mei 17 katika hospitali ya KCMC Moshi alikokuwa akipokea matibabu. Taarifa hii imekuwa ya kusikitisha sana, lakini yamkini kuna watu wengi ambao walikuwa wanajiuliza ama wanajiuliza huyu askofu Emmanuel Lazaro ni nani na maisha yake kwa ujumla, lakini pia ushuhuda wake ndani ya TAG ni upi? Bwana huyu Askofu Emmanuel Lazaro amefariki dunia akiwa na miaka 88 na huyu ni mwanzilishi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Huyu ni askofu wa kwanza wa kanisa la Tanzania Assemblies of God tangu kanisa hilo lipate askofu wa kwanza mweusi baada ya kutoka kusimamiwa ama kutoka kuongozwa na watu weupe, na amekuwa akilichunga kanisa hilo kwa muda kama askofu wa kwanza mweusi, na yeye pia amekuwa ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Kilimanjaro Revival Temple KLT alilolianzisha mwaka 1971. Alitumikia KLT kama mchungaji kiongozi kwa miaka mingi hadi alipostaafu rasmi na kutoka kwenye majukumu ya kiuchungaji. Dr. Emmanuel Lazaro alisimikwa kama mchungaji mwaka 1964 na mwaka 1967 aliteuliwa rasmi kuwa askofu mkuu wa TAG, nafasi aliyoitumikia kwa kipindi cha miaka 24 hadi mwaka 1992. Uteuzi wake uliweka historia mpya katika uongozi wa kanisa hilo kwa kuwa alikuwa kiongozi wa kwanza Mwafrika kuchukua nafasi hiyo kutoka kwa wamishonari wa kizungu waliokuwa waanzilishi wa huduma hiyo nchini Tanzania. Mbali na mchango wake ndani ya TAG, pia alikuwa ni mwanzilishi wa kanisa la Kilimanjaro Revival Temple KLT kama nilivyokuambia. Lakini taarifa za familia na viongozi wa kanisa linasema kuwa Askofu Lazaro amefariki dunia akiwa nyumbani kwake mkoani Kilimanjaro ambako alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya KCMC. Kifo cha Askofu Lazaro kimeacha pengo kubwa katika historia ya makanisa ya Kipentekoste nchini, hasa kwa mchango wake mkubwa katika kukuza na kuimarisha huduma ya Injili kwa miongo kadhaa sasa. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza Askofu Lazaro yeye ni nani, na pengine ndani ya TAG na mchango wake mkubwa katika kanisa hili. Yeye alizaliwa katika kijiji cha Modio, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro, Tanzania, na alisoma elimu ya msingi katika shule ya Msama na baadaye alienda Mombasa kwa mafunzo ya miaka miwili. Baba yake anaitwa Kunandumi na mama yake anaitwa Filayandian. Wazazi wake walipenda sana mambo ya dini, ingawa wakati huo neno la wokovu lilikuwa halijahubiriwa, kwa hiyo hawakujua wokovu. Katika siku za utoto wake neno la uponyaji kwa jina la Yesu halikuhubiriwa kabisa, wala halikusikika, wala hatukusikia kuwa Yesu anaweza kumponya mtu mgonjwa kwa jina lake. Alipokuwa na umri kama wa miaka 7 aliugua, hali yake ilizidi kuwa mbaya, ikabidi alazwe kwenye zahanati ya kanisa la Kiluteri Masama. Hata hivyo hali yake iliendelea kuwa mbaya na daktari akataka arudishwe nyumbani. Mwili wake ulizofika sana na kutoa harufu mbaya. Chumba alichokuwa akilala kilinuka harufu hiyo. Kwa ajili ya udhaifu pia hakuweza kula kabisa. Alipokuwa akiongea alisikia sauti yake nyuma ya kichwa chake. Siku moja asubuhi kama saa 4 alisikia baridi sana mwilini, akamwomba mama yake amtoe nje ili apate joto la jua. Akiwa nje mama yake alianza kulia, na alipomwona mama analia alimuuliza, unalia nini? Akamwambia analia kwa sababu amefanya kila awezalo ili apone, lakini haponi. Na ghafla akatokewa na maneno haya yafuatayo: sitakufa, Yesu ni uweza, akamwambia mama. Maneno hayo aliyoyatoa yalimshangaza sana mama yake. Wakati huo yalipokuwa yakimtoka yalibadilika kuwa moyo ndani ya kinywa chake, ikawa kama kuna donge la moto kinywani. Akiwa anashangaa na Yanayotokea, ule moto ulishuka tumboni, akaanza kusikia joto kali katika mwili. Alitokwa na machozi mwili wote, na hapo akajikuta ni mzima kabisa. Akiwa haelewi nini kimetokea, alijisikia hamu ya kula, akamwomba mama ampe chakula. Mama hakuamini kuwa anaweza kula, akamuuliza, wewe waweza kula? Akamjibu ndio. Akamtengenezea chakula akala, na tangu wakati ule hakuwahi kuwa mgonjwa tena. Jina la Bwana likatukuzwa. Ingawa jambo hilo lilitokea mbele ya mama yake, hakuweza kumweleza ile hali ilimtokeaje, bali ilikaa moyoni mwake bila kumweleza ile hali iliyotokea, bali ilikaa moyoni mwake kabisa. Tangu zamani Mungu amekuwa akidhihirisha mambo yake yajayo, na ndiyo awafunguaye vinywa wanadamu kwa wakati ulioamriwa ili wayanene. Wakati alipokuwa kwenye masomo yake Mombasa, aliugua tena. Hali hiyo ikawa mbaya sana na akashindwa kula. Alibebwa akapelekwa katika hospitali ya Madaraka Mombasa, na mjomba wake alipofika hospitali alikaa akimngojea daktari aje. Wakati yupo nje ya hospitali, mwili wake ulionyesha hali ambayo alihisi kama anakufa. Mawazo yake akafikiwa na hali ya kumwomba Mungu, ingawaje hakuwa mtu mwenye kuomba wala hakuwa mtu wa kutaka mambo ya Mungu kwa wakati huo. Anakumbuka wakati huo hofu ya kifo ilimtisha, ndipo akamwambia Mungu maneno haya, kama ukiniponya nitakutumikia. Anasema haelewi alipata wapi fikra hizo. Mara baada ya kusema hivyo alizimia, na alipochukuliwa kupelekwa ndani ya hospitali kulazwa hakuwa na fahamu kabisa. Kufuatana na taarifa alizozipata baada ya kupata fahamu, daktari alisema hakuna uwezekano wa matibabu kwa kuwa asingeweza kupona. Alizimia tena kwa siku 3 na daktari alikuwa anaangalia mapigo ya moyo, hii ikiwa na maana alikuwa amepima kuona kama yuko hai au amekwisha kufa. Wakati wote alipokuwa amezimia, aliona malaika wa Bwana akija na kumpakata. Alimuonyesha maua mazuri ya ajabu. Malaika huyo alikuwa akimtokea hasa wakati ambao anatokewa na hali ya kutoweka kabisa, yaani kufa. Aliendelea kumtokea hivyo mpaka aliporudiwa na fahamu zake akajikuta amepona. Lakini pia katika siku za ujana wake hakuamini shetani ni kitu cha kweli, wala katika kanisa lake hakukuwepo na fundisho lolote kuhusu shetani, na pia walipokuwa shuleni hakupata elimu yoyote ya tamko lolote lisemalo kuwa shetani yupo. Katika kijiji alichozaliwa kulikuwa na dini mbili tu, dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo ambalo ni dhehebu la Kiluteri. Yeye alikuwa Mkristo ingawa hakupenda mambo ya dini sana kama wazazi wake walivyopenda. Ilikuwa siku moja saa 4 usiku akiwa kitandani akivuta sigara, ghafla alitokewa mtu mfano wa Mwarabu akiwa na taa kubwa iliyowaka chumbani mwake. Macho yake yalikuwa kama nyoka. Alipomwangalia aliona hali ya uadui machoni pake. Hungehitaji kufahamu kama ni mtu mbaya au mwema, kwani macho yake yalidhihirisha wazi kuwa ni adui tena muuaji. Alisimama na taa yake kumkabili. Alianza kujiokoa yeye na kutupa mkono na miguu ili asimsogelee. Mara baada ya jitihada zote hizo ambazo hazikumuogopesha, aliona ametokea mtu mwingine upande wake, na yule mtu aliyeshika taa alipomwona yule mtu aliyekuwa nami aliogopa kama vile mbwa aliyekemewa na bwana wake. Aligeuka akakimbia na kutoweka kabisa. Yule mtu alikuwa upande wake alipoona yule adui amekimbia, naye aliondoka na kutoweka. Mambo hayo hakuyaona kwenye ndoto, bali aliyaona kwa macho yake, kwani hakuwa amelala. Hapo hapo alianza kutafuta uso wa Bwana ili apate ahadi za Roho wake. Anakumbuka alikesha mbele kwa maombi kama miezi mitatu. Siku moja akiwa kwenye conference huko Puge Tabora, na nguvu za Mungu zilikuwepo kwa wingi sana. Yule mtu aliyekuwa akihubiri alipomaliza alisema, wote tuseme moto, na wote tukasema moto. Mara zikashuka nguvu nyingi, akajikuta ananena maneno asiyoyafahamu. Leo tunamzungumzia Askofu Emmanuel Lazaro kama askofu wa kwanza kabisa wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ambaye ameacha alama kubwa sana kwenye maisha, lakini pia kwenye kanisa. Tutamkumbuka kwa mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni ushuhuda wake ambao unagusa maisha ya watu wengi. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.